Amen.
Hauwezi miliki malango ya maadui bila fujo. Unawezaje kuingia kwa wenyewe na kuna masecurity? Haleluya. Huwezi kuja umiliki hii church tu. Utaondolewa, utaondolewa mbio. Bwana atukuzwe. Lazima utoe kafujo, utoe kakisirani. Na Yesu akamwambia tangia siku
Tangia siku za Yohana Mbatizaji
Tangia siku za Yohana Mbatizaji
hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu,
hata sasa ninapoongea, ufalme wa Mungu inapatikana kwa nguvu.
nao wenye nguvu wauteka.
Haleluya. Na ngojea hiyo masaa ya kutumia nguvu, ya kutumia force. Haleluya. Saa hii tunapapasa papasa hivi. Unajua force ni kusema ninaingia. Si wewe unajua ni wapi umewahi zuilika? Kuna watu hapa wanataka waende Amerika. Kuna watu hapa wanataka wawe na mabiashara makubwa. Kuna watu hapa wanataka wawe na maisha mazuri. Haleluya. Hayo maisha mazuri hayatapatikana bila wewe kutafuta kwa nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Tangia siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu. Hiyo ni ubeti wa 12. Hebu malizia 10.
13. Kwa maana
Hujamaliza 12, rudia 12.
tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu,
Tangia siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu inapatikana kwa nguvu.
nao wenye nguvu wauteka.
Polisi wakiingia hapo waseme kesha ishe, unless watumie nguvu. Si maneno. Bwana atukuzwe. Watumie nguvu. Sasa leo tutavaa silaha zote za Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tutavalia silaha zote za nani?
Zote za Mungu.
Tuchukue ngao, chapeo, alafu tuondoke.
Yes. Aha. Yes.
Masaa ya kuondoka ngojea.
Hey.
Tutafuruga anga ya washirikina, ya waganga, ya wachawi.
Aha. Yes. Hey. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mpaka tuingie tumiliki. Na ndio unakuta watu wengine wanaanza biashara kwa muda kidogo tu inaisha.
Aha.
Hawajapossess, hawajashika.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Kuna watu wamekuwa wakija hapa nyuma yetu, wanakuja miezi 2 wanaishia.
Amen. Aha.
Haleluya.
Amen.
Hata wewe ukipata unahamahama sana, you have to possess.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ndio upate utulivu.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Wewe unahamahama kanisa, you have to possess the gates of your enemies. Bwana atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tangia siku za Yohana Mbatizaji hadi sasa ufalme wa Mungu inatekwa kwa nguvu. Na watakaouteka ni nani?
Wenye nguvu.
Sasa hebu niulizie jirani kama anajisikia kuna nguvu za kutosha. Haleluya. Nataka kuanza safari na wewe Bwana, nikiwa na wewe.
Na wewe Baba sitachoka.
Leo hatutachoka, tutaenda mpaka asubuhi, lakini tutawacha tumemiliki malango, lakini tutaacha tumejishikia.
Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tutaacha tumemiliki, tutaacha tumeingia, tutaacha tumechukua malango ya maadui.
Yes. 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 Yeah. Oh.
Haleluya.
Amen.
Kwenu kuna karoho kamoja tu kanaitwa wivu, na hiyo ndio adui ambaye tunataka tumumiliki, tumuchukue, tumweke chini, tuweze kutawala.
Aha. Aha. Yes. Hey.
Kuna kaspirit kanaitwa masikini.
Hey. Aha.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Huyo tu ndio adui ambaye amesimama akashika malango yako, akazuilia usije ukanawiri.
Hey.
Bwana apewe sifa. Sinatangaza usiku wa leo ya kwamba tunaenda kuinuka kwa nguvu, ya kwamba tunaenda kuinuka na ushindi, ya kwamba tutasimama hali tumevalia silaha ya Mungu, hali tumejazwa na nguvu za Roho.
Hey. Yes. Hey. Yes. Hey.
Wewe uko na nguvu za Mungu, neema ya Mungu iko juu yako, wewe unaenda kumiliki katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ingine inaitwa uongo. Uongo ni adui wa maisha ya Mkristo. Uchafu. Haleluya. Wanafikiri adui anapenda nini?
Nini? Oh, mtasema masengenyo ni uchafu, wivu ni uchafu. Yaani sitaki tuende ile malango iko huko nje. Hiyo kwanza iko hapo na wewe. Hiyo inatembeaga na wewe. Leo ni kukamata na kuiharibu, ndio possess the gates of our enemies, ndio tupate nafasi.
Yes. Hey.
Unajua ukishika malango ya adui hakuna mahali hautaingia.
Aha. Yes.
Kila mahali ukiingia wanasema yes sir.
Hey.
Yes madam sir.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Utapigiwa saluti na maroho ya kifalme ya kutoka kwenu.
Yes.
Naivasha inastahili kunyenyekea kwako wewe.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wenye nguvu emalizia.
Ubeti wa 13.
Aha.
Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana.
Manabii wote wa Torati walitabiri mpaka siku ya Yohana Mbatizaji.
Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja.
Na mkiwa mnataka kukubali ya kuwa Yohana ndio amepokea roho wa Eliya atakayekuja. Aha.
Mwenye masikio na asikie.
Mwenye masikio na asikie.
Aha.
So kama hujajiandaa leo, si watu wote watatoka na malango, wameshika malango ya maadui.
Aha. Yes.
Yaani hata ukitembea kwa barabara tu mapepo twingine tunastahili kuondoka.
Aha.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Leo hapa kuna watu wanapokea neema ya kipekee.
Amen.
Utakuwa unapitana na mtu mgonjwa anapona.
Yes.
Utakuwa unakutana mtu, yani kupitana mtu mgonjwa anapona.
Hey. Aha.
Haleluya. Kwa sababu umeshika malango ya adui anaitwa magonjwa.
Amen. Aha. Yes.
Umekamata malango ya adui anaitwa shida.
Hey. Yes.
Unakutana mtu amerarukiwa, hapo hapo anapokea neema ya kunawiri na kufanikiwa katika maisha.
Hey. Hey. Yes.
Ninaashiria hiyo neema juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza hiyo mafuta ya wewe kukutana na watu ambao wanatembea miguu wanaanza kupokea magari, ya wewe kukutana na watu ambao wanalalanga njaa wanaanza kupata kibali.
Hey. Hey. Amen. Amen. Yes. Hey.
Hey, kazi inapatikana.
Yes.
Zinaashiria hiyo kibali.
Hey.
Miguu yako leo itaposeza the gates of our enemy.
Jina la Yesu. Amen. Yes.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shida ni nini? Ni mlango ya adui, mlango wa adui.
Yeah.
So ukiwa na shida, adui na wewe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hata njaa. Kwani si Yesu aliona njaa?
Aha.
Hapo hakuna amina.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani akaja akamteka mawazo, kambeba mahali, kamwonyesha, ukiniinamia huko kote nitakupatia.
Aha.
Sio ndio shida?
Yes.
Mimi nitawahi pata shamba lini? Miaka yangu imeenda, siku za wewe. Kile unahitajika sio shamba, unahitaji kushika malango ya adui ambaye amesimama akakuzuilia usije ukapata shamba.
Yes. Aha. Yeah. Yeah. Yeah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hai.
Oh Jesus.
Hapa leo kuna neema ya Mungu, na ninasikia nikiongea yanga inaenda ikisafishwa.
Amen. Amen.
Nasikia kuna upepo wa mbinguni inatembea mahali hapa.
Amen.
Nasikia kuna uwepo wa kipekee inatembea mahali.
Yes.
Wapendwa, kusudi la Mungu ni sisi tumuelewe na yeye atushikie malango ya maadui zetu.
Aha. Aha.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasikia kuna uwepo inashuka.
Yes.
Uweponi mwako. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Magonjwa ni malango ya adui kukufinyilia. Leo ninakamata malango ya magonjwa.
Amen.
Malango ya magonjwa nimekamata.
Amen.
Sema ninakamata malango ya magonjwa.
Nakamata.
Sema nakamata malango ya mashida.
Nakamata malango ya shida.
Kusengenywa ni malango.
Eh.
Jana nilikuwa mahali ushirika nikawaambia ni watu wanawekanga mtu wapi?
Chini.
Ayubu akakiri, Ayubu 22:29, wajapokuweka chini nitasema kuna kusimama tena.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Nataja haya maneno ndio nikiita mhubiri huyo mwingine mimi nitarudi tu. Haleluya. Kwa sababu hii ni topiki kubwa, nikianza mimi.
Amen.